Mimi naitwa Dr. Chris Mauki na ninaomba nikukaribishe rasmi katika channel hii ambayo labda umeambiwa, umepewa link, au umekuja we mwenyewe, au umesikiliza sehemu nikifundisha au nikiongea, au umesoma kitabu changu, au umeangalia Instagram na ukaona ni vizuri uje uangalie nafundisha nini. Naomba nikwambie uko katika mikono salama, kwa sababu topics zote ninazofundisha huku zitayagusa maisha yako direct, na na uhakika utabadilika au zitakusaidia kubadilika. Na topic ambazo nazungumza mara kwa mara katika channel hii ni topic zenye mlengo katika maeneo yafuatayo: katika mlengo wa familia, mahusiano, ndoa, malezi na hata personal development au maendeleo yako binafsi. Na sidhani kama kuna yeyote ambaye anaweza akachomoka maeneo hayo akasema hayamhusu. Ninaomba nikukaribishe rasmi na nikutakie kuelewa na kujifunza, na karibu katika ulimwengu wa watu wenye kiu ya kubadilisha maisha yao na kuyafanya maisha yao kuwa bora zaidi. Naitwa Dr. Chris Mauki. Leo ninaomba unipe fursa ya kukusaidia kukupa topic ya mahusiano. Topic ya mahusiano na hata kwenye ndoa inaweza kuwa applicable very much, na ninataka nikwambie dalili 5 za kukuonyesha kwamba mpenzi wako hajakusamehe. Dalili 5, mambo matano ukiyaona, ni dalili hizi 5 ukiziona utagundua kwamba mpenzi wako hajakusamehe. Kwa nini hajakusamehe? Kwa sababu anayakumbuka mambo ya nyuma, anayakumbuka mambo mliyoyaongea, anayakumbuka mambo mliyoyafukia, anayakumbuka mambo ambayo mlifikiri yamekwisha, lakini yanaendelea. Labda nikupe tu introduction kwamba ni vizuri sana tunapo pitia katika vipindi vigumu vya kutofautiana na vya kugombana yamkini katika mahusiano, tukaweza kuzungumza na kila kitu kikaisha kwa kusameheana, kikaisha kwa kusameheana. Na msamaha lazima uwe msamaha halisi, lazima uwe msamaha wa kweli. Unapomsamehe mwenzako, maana yake unasamehe pasipo kukumbuka na kumhukumu. Unamsamehe na kumwachilia na kuganga yanayoendelea. Na pale inapotokea kitu kingine cha baadaye au siku nyingine kinachokuuma, unakishughulikia kile kitu pasipo kukihusianisha na yale mambo ambayo mlishasameheana huko mbeleni. Sasa unafahamu vipi? Yamkini unaona vijitabia vya ajabu ajabu kwa mpenzi wako wa kike au wa kiume na unashindwa kugundua kwa nini anafanya hivyo. Yamkini hizo ni dalili kwamba hajakusamehe. Kuna mambo ya nyuma bado anayakumbuka. Utagunduaje? Nifuatilie kwa makini sana. Dalili ya kwanza, kila unachofanya kinamkera. Kila unachofanya kinamkera. Kila unachofanya anakichukia. Kinaweza kikawa kitu kidogo ambacho hukufikiri kingeweza kunyanyua mlipuko wa vita na maneno na matusi na hasira na hisia anazoonyesha, lakini unashangaa imetoka wapi hii? Hiyo ni dalili ya kwanza kwamba yamkini kuna kitu ulichowahi kufanya, yamkini wewe umekisahau, lakini yeye anakikumbuka bado. Dalili ya pili, kukiibuka kitu kidogo, yeye anakifanya kinakuwa kikubwa na anaibua vingine vingi vinavyoambatana na hicho kitu. Yamkini umechelewa kurudi ni kitu kimoja, na yamkini una explanation na maelezo kwamba kwa nini umechelewa kurudi, lakini inakuja maelezo ya lini ulichelewa, mara ngapi, na sio tu kuchelewa, una hili na unakosa lile na unakosa lingine, ndio maana umefanya hivyo, kwa sababu mengi yanaibuka katika kosa moja. Waingereza wanasema he build mountain out of a small hill. Anafanya mlima wakati kitu kilichotokea kilikuwa kichuguu. Ukiona hivyo ujue hiyo ni dalili ya kwamba hujasamehewa na kuna mambo ya nyuma yanakumbukwa. Dalili ya tatu, anatafuta vitu vya kumuudhi makusudi ili akuchukie, ili asiongee na wewe, ili azire, ili usimsogelee, ili asifanye tendo la ndoa na wewe. Anatafuta vitu vya kumuudhi makusudi ili aongee, ili awe mkali. Anatafuta sababu. Yaani unaona kabisa hapa natafutiwa sababu, hapa kuna mazingira yanatengenezwa niongee, hapa kuna mazingira yanatengenezwa ni sababu inatafutwa. Unaona kabisa hiyo ni dalili hujasamehewa na kuna mambo yanakumbukwa. Sababu ya nne, anakuona kama humstahili. Yaani anaona kama yeye kuwa na wewe una faida, una bahati sana wewe, una faida sana. Katoe sadaka ya shukrani, shukuru Mungu sana.
Mimi ningeweza kuwa kwanza, naweza kupendwa na watu wengine. Kwanza kuna watu wananitaka, kuna watu wananitamani, kuna watu wanaona mimi ni kwa sababu tu basi, yani nakuona kwamba wewe humstahili, yani humstahili, yani basi tu, yani unachezea nafasi hii, hujielewi. Sababu ya tano na ya mwisho, anakutilia shaka kwenye kila kitu. Je, umewahi kuona hiyo kwako? Basi yamkini hiyo ni dalili ya kwamba hujasamehewa. Kila unachofanya anatilia shaka, kila unachoongea hakiamini, kila tendo linalotoka kwako analitilia shaka. Hata katika yale mambo ambayo hayana haja ya maelezo mengi, atahitaji maelezo na maswali mengi, kwa sababu ana shaka na kila unachokifanya. Dalili hizi tano zinakuonyesha kabisa kwamba mpenzi wako hajakusamehe. Swali ni, kama hajakusamehe mnafanya nini? Rudini, kaeni chini, mwambie nimegundua ya kwamba ndani yako na ndani ya moyo wako bado umenishikilia. Yamkini umesahau amekushikilia kwenye nini. Muulize kama ninyi mna communication ya hali ya juu, mna mawasiliano, mwambie nini nimekuuzi au nilikuuzi wapi au ni kitu gani ambacho hujanisamehe. Muombe sana aweze kukwambia ni kitu hichi nilikuwa sijakusamehe kwa sababu hukuongea na mimi, kwa sababu ulikifunika tu, lakini ili muweze kukaa na kusameheana ili hiyo ishe. Usifikiri utakaa upate furaha katika mahusiano kama hivi vitu vitano vinaendelea na mkapretend mnapendana. There is no love there. Subscribe katika YouTube channel hii ili uweze kupata masomo mazuri kama haya kila wakati tunapo upload. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.